I beg you, Uhuru na Gachagua, kama kuna kitu mtaweza fanya kitu ya maana na mtanikumbuka siku moja, if you come together, mshikane pamoja, shika hiyo watu mnasema ni kura za Central, then come on the table, we negotiate on the table, because the number you have of the vote mtalinga nazo, lakini kabila zingine zote za Kenya ikishikana zote, kura yenyu haitakuwa na value. You'll be in the opposition permanent and pensionable if you follow that route. Mimi nakuuliza uweze kukumbuka mzuri sana. Don't blame the church. We can blame you because 1969 baba yako alitupeleka Gatundu tukakula kiapo, mkatuambia tusiende Nyanza na tushikane na watu wa Nyanza hata kidogo, tukapewa kiapo kali sana. Wewe ulikuwa unasimama, ulituambia wewe mwenyewe Raila Odinga ni mwenda wazimu, ni kigoroki, ni mchawi, tukusaidie, asiweze kukushinda, tukakusaidia na watu walipale wakusaidia, ukashika uongozi. Shida iliyoko, baba yako alisema hii, wewe ukarudi ukajuja ukasema hii, tukaconfirm kweli hii watu wa Nyanza ni baya, na kumbe hakuna ubaya walikuwa naye. Baada ya hiyo umekuja umewekelea Raila Odinga kwa bega, unaleta tena Central. That's where the confusion of your vote. Ukifikiria watu wa Central watakusikia, hapo ndio walikosa kusikia wewe, kwa sababu the confusion of your father, late father, na wewe ni kama una mpango baba yako akuwe ndio wa kwanza kwa Mkikuyu kuwa rais wa Kenya, na wewe ukuwe wewe ndio wa mwisho kwa watu wa Central kutoa president. Why am I saying that? Kwa mazishi hata hukusema ati saidia Gachagua ama nini, ulikuwa opposite kabisa, yeah? Naye Gachagua niingie kwake. Gachagua unatudanganya tukikuangalia, hata watu wanasemaga muongeagi na Uhuru. Kukutana kwa mazishi sio kuongea. Kukutana kwa mazishi sio kuongea. Usifanye watu waoni. Kaeni pamoja tuone mkizungumza, hiyo ndio kuongea. Tuone mkikaa pamoja mkinywa chai, but don't cheat us. Wewe yuko kwa Kalonzo, huyu yuko kwa Matiang'i pande ile, mnagawanya kura za Central zote. Kwa sababu wakati wenyu you enjoyed na ikaisha. Gachagua pia, kama kuna mtu alifanya campaign ya Ruto ni wewe. You did a very good campaign. Tukiwa na wewe tukashikana, tukasukuma campaign ya Ruto kabisa kabisa. Mimi nakuomba ile kitu mlikosania na Ruto usiingize kwa community. Usiingize kwa community ya Kikuyu. That is between you and Ruto. Sort out your problem and forgive each other on the sake of this country. Lakini hiyo tabia ya matusi na mambo ambaye mpaka ya kupiga bibi, mpaka ya kufanya nini, is not important. Ningekwambia ujue sisi wa Kikuyu wale tunaitanishwa na milima. We are everywhere in this country. Everywhere in this country. And we need peace with all other tribes. Juzi nisikia ukisema ati Wakalenjin, nyinyi Wakalenjin mkikutana, ati Ruto akikutana na Senator Gideon, ati waulizwi. Mimi nataka nikuulize hiyo statement ulifanya mpaka utaje Wakalenjin. Wewe nani amekuuliza ukikutana na Uhuru Muigai ama kabila zingine? Hakuna mtu amekuuliza. But you just want frame things ya kuleta confusion. Kuita Wakalenjin, we stay with Kalenjin here. We stay with the Luos. We stay with Kisii hapa. Tunakaa na Waluhya, tunakaa na Mijikenda hapa. Hiyo siasa ya ukabila, we don't need it. We need to stay together. Na kuomba statement ya mdomo yako. You are my brother and I'm begging you. Kama kuna kitu mlikosana na Ruto, tafadhalini sort out. That's between you and Ruto. Lakini don't bring it to the community. Ya Wakikuyu, ya Wakalenjin, eh? Naona tena uliambia sijui watu wa Nyanza. A very bad statement.
Bweka bweka.
Eh?
Kubweka bweka.
Ati kubweka bweka. Unaambia watu ya Nyanza ati kubweka bweka. Sasa kama Kibaki alifanya handshake na Raila, Uhuru akafanya handshake na Raila, na Ruto na Raila, Uhuru akafanya handshake na Raila, Ruto amefanya handshake Na Raila.
Ruto. Na Raila.
What is the problem? He is just following vile Kibaki alifanya, anafuata vile Uhuru alifanya, na yeye anafuata the same.
Hii chuki na wivu ni ya nini? Hakuna mtu anachukua kitu ya mtu. Watu wa Nyanza kama walikuwa wamewachwa nyuma miaka mingi, let them benefit. Na wanajua kuchora, wanakuja kwa serikali kukaa kwa meza ili waweze kugawa hii mkate. I beg you, Uhuru na Gachagua, kama kuna kitu mtaweza fanya kitu ya maana na mtanikumbuka siku moja, if you come together, mshikane pamoja, shika hiyo watu mnasema ni kura za Central, then come on the table, we negotiate on the table, because the number you have of the vote mtalinga nazo, lakini kabila zingine zote za Kenya ikishikana yote, kura yenyu haitakuwa na value. You be in the opposition permanent and pensionable if you follow that route.